Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika chaneli yetu hii ya Sheikh Mzee Kibwana Naswarahullah. Mwenyezi Mungu ampe afya na amwendeleze na amuongoze tupate kuzidi kustafidi naye. Leo tutaingia katika darasa yetu ya nane, adarsu thaminu, darasa ya nane. Darasa ya nane, kilichoongezeka haraka mbili zipo katika herufi moja, nayo ni shadda na fatha, zimekutana sehemu moja. Zasomwa vipi? Kabla hatujaendelea, ewe mzazi, mwalimu, jitahidi kuzijua herufi kila moja na haraka ili usipate kuchanganyikiwa. Kama tukiangalia katika darsul khamisu, darasa yetu ya tano ni alifu hamza fatha a, imesomeka kama a hapo kutokana imeingiliwa na fatha. Kwenye darsu sadisu yasomeka alif hamza kasra i kwa sababu imeingiliwa na kasra. Tukija katika darasa ya saba, alifu ile ile yasomeka alif hamza dhamma u kama u kwa sababu imeingiwa na dhamma. Sasa leo tumekutana na kitu kipya tofauti kabisa na katika darasa zetu tatu hizi tulizozipita hapa nyuma, nayo ni shadda ambayo imeingia katikati ya herufi na haraka mwenzake ambaye juu iko fatha, katikati ni shadda, alafu ni herufi. Haya, tuiangalie kwa pamoja yasomwa vipi. Utaanza kusoma chini na ndio mtindo wote katika kule nyuma, useme alif hamza shadda fatha a, alif hamza shadda fatha a, b shadda fatha ba, t shadda fatha ta, th shadda fatha tha, jim shadda fatha ja, he shadda fatha a, he shadda fatha ha, khe shadda fatha kha. Yani utakapoitaja khe ishe kwa kha vile vile, he ishe kwa ha. Dal shadda fatha da, dhal shadda fatha dha,
Kinga dunia yake.
dhal shadda fatha dha, re shadda fatha ra, ze shadda fatha za, sin shadda fatha sa, shin shadda fatha sha, swad shadda fatha swa, lad shadda fatha la, twe shadda fatha twa, dhe shadda fatha dha, ain shadda fatha a, ghain shadda fatha gha, fe shadda fatha fa, qaf shadda fatha qa, kaf shadda fatha kya, lam shadda fatha la, mim shadda fatha ma, nun shadda fatha na, waw shadda fatha wa, he shadda fatha ha, lam alif hamza shadda fatha a, ye shadda fatha ya.
Ndio mwisho wa darasa yetu, tukutane wiki ijayo insha Allah.
Turudieni tena kwa mara ya pili. Alif hamza shadda fatha a, b shadda fatha ba, t shadda fatha ta, th shadda fatha tha, jim shadda fatha ja, he shadda fatha ha, khe shadda fatha kha, dal shadda fatha da, dhal shadda fatha dha, re shadda fatha ra, ze shadda fatha za, sin shadda fatha sa, shin shadda fatha sha, swad shadda fatha swa, lad shadda fatha la, twe shadda fatha twa, dhe shadda fatha dha, ain shadda fatha a, Ghain shadda fatha gha, fe shadda fatha fa, qaf shadda fatha qa, kaf shadda fatha kya, lam shadda fatha la, mim shadda fatha ma, nun shadda fatha na, waw shadda fatha wa, he shadda fatha ha, lam alif hamza shadda fatha a, ye shadda fatha ya.
Ain fata a, ghain fata gha.
Hapa ndio mwisho wa darasa letu, lakini kabla tujafunga darsa yetu hii ya 8, hii shadda tuijue kazi yake nini? Shadda kazi yake kubwa ni kukaza herufi. Huku tulipopita nyuma kote huku kwenye alfu hamza fata a yasema kawaida be fata ba, lakini itakapoingiwa herufi yoyote
Tumeituma hii leo Jumatano kutokana na dharura iliyojitokeza.
ambazo tumezisoma na hizi tulizozisoma, itakapoingiwa na shadda hukazwa.
Kwa hiyo tukutane Jumamosi ijayo inshallah.
Kukazwa kwake ni vipi?
Hadha wallahu wali tawfiq.
Kusoma kama hivi ambavyo kusoma huku, usomaji huu alitufundisha murabbi Sheikh Mzee Naswarahullah, nako ni kama hivi: alif hamza shadda fata a. Unaona hiyo jinsi nilivyoishia hapo eh? Alif hamza shadda fata a, b shadda fata ba. Kwa hiyo huko ndo kukaza, yasomeka ba, hizi ni ta. Te shadda fata ta, the shadda fata tha, jim shadda fata ja, he shadda fata ha, khe shadda fata kha, dal shadda fata da, dhal shadda fata dha, re shadda fata ra, ze shadda fata za, sin shadda fata sa, shin shadda fata sha, swad shadda fata swa, lad shadda fata la, twe shadda fata twa, dhi shadda fata dha, ain shadda fata a, ghain shadda fata gha, fe shadda fata fa, qaf shadda fata qa, kaf shadda fata ka, lam shadda fata la, mim shadda fata ma, nun shadda fata na, waw shadda fata wa, he shadda fata ha, lam alif hamza shadda fata a, ye shadda fata ya. Huku ndiko kukaza herufi. Na imani tumeelewana. Kama kuna matatizo yoyote au shida yoyote, usiache kucomment hapo chini ili tupate kwenda sawa. Inshallah Mungu atupe uhai na uzima. Tukutane kesho Jumapili inshallah katika darasa yetu ya 9 ambayo itaongelea shadda kasra i. Pia hukazwa madhali imeingiwa na shadda, na hata nyingine ina dhamma, tutazikuta huko mbele. Madhali imeingiwa na shadda unakaza. Haya, hadha wallahu wali tawfik. Assalamu ala man ittaba al-huda.
Allahu Akbar.